Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema, katika mahusiano usifanye maamuzi ukiwa na uchungu ndani yako. Katika mahusiano usifanye maamuzi ukiwa na uchungu ndani yako. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumia katika jina la Yesu. Mafundisho yakafanyike msaada kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mahusiano ni moja ya eneo ambalo linaumiza watu wengi sana na litaendelea kuumiza watu wengi sana endapo wasipojua nini ambacho wanatakiwa kufanya. Kwenye mahusiano watu wengi wanalia. Kwenye mahusiano watu wengi wameumizwa. Lakini mafundisho haya yakafanyike msaada kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Tupo kwa ajili ya kujifunza. Kila siku tunahitaji kujifunza vitu vipya. Kila siku tunahitaji kujifunza vitu vipya. Mahusiano ni narudia tena, mahusiano ni moja ya eneo ambalo linaumiza watu wengi na unaumiza watu wengi, na idadi ya watu wanaoumizwa kwenye mahusiano linaendelea kuongezeka siku kwa siku. Lakini mafundisho haya naamini kwamba yatakwenda kufanyika msaada kwako endapo utayafanyia kazi, na Roho Mtakatifu akakuhudumie kwenye mafundisho katika jina la Yesu. Kuna watu wameendelea kuumizwa kwenye mahusiano yao kwa sababu ya kufanya maamuzi wakiwa na uchungu ndani ya mioyo yao. Kuna watu wameendelea kuumizwa kwenye mahusiano kwa sababu ya kufanya maamuzi wakiwa hawana amani ndani ya mioyo yao, wakiwa wamejaa uchungu ndani ya mioyo yao, wakiwa hawana amani ndani ya mioyo yao, wakiwa na maumivu makali ndani ya mioyo yao, wanafanya maamuzi na wanashangaa kwa nini wanaendelea kuumizwa kwenye maisha yao. Ukweli ni kwamba huwezi kufanya maamuzi sahihi. Huwezi kufanya maamuzi sahihi ukiwa huna amani ndani ya moyo wako. Huwezi kufanya maamuzi sahihi ukiwa na maumivu ndani ya moyo wako. Huwezi kufanya maamuzi sahihi ukiwa na uchungu ndani ya moyo wako. Ndani ya moyo wako haiwezekani. Ukiachwa na mwenza wako au mchumba wako, usifanye maamuzi ya kupata mwingine chapchap ili kuziba ile nafasi au kumkomoa. Ukifanya hivyo hakuna unayemkomoa bali unajikomoa mwenyewe. Kwa sababu kuna watu ambao akiachwa na mchumba wake anatafuta mwingine chapchap. Anatafuta mwingine chapchap kwa lengo la kutaka kumkomoa, kwamba kuna watu wengi ambao wanaweza wakaziba nafasi yako. Ukifanya maamuzi ukiwa huna amani, ukifanya maamuzi kwa lengo la kutaka kumkomoa yule ambaye amekufanyia ukatili, unajikomoa mwenyewe wala hakuna unayemkomesha. Hatari ya kufanya maamuzi ya kutafuta mwenza mwingine au mchumba mwingine ukiwa bado una uchungu ndani ya moyo wako, ukiwa bado na maumivu ndani ya moyo wako, ni kupata mtu mwingine ambaye atakuumiza kuliko yule wa kwanza, au kupata mtu ambaye atakuumiza tena. Ndio maana watu wamejikuta wanaendelea kuumizwa, wanaendelea kuumizwa, wanaendelea kuumizwa, wanaendelea kuumizwa. Na baadaye imefika wakati wakasema kwamba kama ni mwanamke akasema kwamba wanaume wote ni ovyo, na kama ni mwanaume akasema kwamba wanaume wote hawafai. Wapo wanaume wazuri. Tatizo ni wakati gani ulipofanya maamuzi ya kupata mwingine baada ya kuumizwa kwenye mahusiano. Ulifanya maamuzi ukiwa katika hali gani? Kwa sababu kama ulifanya maamuzi ukiwa na uchungu ndani ya moyo wako, kama ulifanya maamuzi ukiwa na maumivu ndani ya moyo wako, huwezi kumpata mtu sahihi. Huwezi kumpata mtu sahihi. Uchungu uliopo ndani yako huwa unatoa signal. Huwa unatoa signal ambazo zinawavuta watu wale wale watakao kuumiza. Na ndio maana watu wengi wamekuwa na mfululizo wa kukutana na watu ambao wanaumiza, kwa sababu wanafanya maamuzi wakiwa hawana amani ndani yao, wanafanya maamuzi wakiwa na uchungu ndani yao, wanafanya maamuzi wakiwa na maumivu ndani yao, wakiwa na maumivu ndani yao. Narudia tena, hatari ya kufanya maamuzi ya kutafuta mwenza mwingine au mchumba mwingine ukiwa bado na uchungu ndani yako, ukiwa na maumivu ndani yako, ukiwa huna amani ndani yako, ni kupata mtu ambaye atakuumiza zaidi kuliko yule wa kwanza.
au ni kupata mtu ambaye atakuumiza, kwamba hakutakuwa na unafuu wowote. Wewe unaweza ukafanya maamuzi ukifikiri kwamba unamkomoa yule ambaye amekuacha, yule ambaye amekuacha, na kutaka kumuonyesha kwamba una uwezo wa kupata mtu mwingine chap chap. Kumbe unajikomoa mwenyewe. Tunaposoma kwenye Wakolosai 3:12 mpaka 15, Wakolosai 3:12 mpaka 15, Wakolosai 3:12 mpaka 15, maandiko yanasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. 13, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. 14, zaidi ya hayo jivikeni moyo wa upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. 15, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Narudia tena, Wakolosai 3:12 mpaka 15. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. 13, mkichukuliana na kusameana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. 14, zaidi ya hayo jivikeni moyo wa upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. 15, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni na shukrani. Tena iweni na shukrani. Kwa maandiko yanazungumzia, yanasema kwa habari ya amani. Anasema amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Hivyo usifanye maamuzi ukiwa huna amani ndani ya moyo wako. Paulo akisema kwamba amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, iamue mioyoni mwenu, iamue moyoni mwenu. Kama huna amani ndani ya moyo wako, kama huna amani ndani ya moyo wako, usifanye maamuzi, usifanye maamuzi, maana kuna uwezekano mkubwa wa kufanya maamuzi yasiyo sahihi. Nasema amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu, mioyoni mwenu. Hivyo usifanye maamuzi ukiwa huna amani ndani ya moyo wako, maana hutafanya maamuzi sahihi, maana hutafanya maamuzi sahihi. Nimekutana na watu ambao wanakiri kwa vinywa vyao kuwa bora yule wa kwanza, bora yule wa kwanza. Maanake waliumizwa katika mahusiano ya kwanza, alafu wakachukua maamuzi ya kumpata mwingine. Matokeo yake huyu wa pili alikuwa mbaya zaidi kuliko yule wa kwanza. Kwa vinywa vyao wanakiri kwamba bora yule wa kwanza, bora yule wa kwanza, bora yule wa kwanza. Haijalishi mchumba wako amekuumiza kiasi gani kwa kukuacha. Jambo la kwanza kabla ya kufanya maamuzi mengine, msamehe na uwe na amani naye, vinginevyo utampata mtu mwingine atakaye kuumiza zaidi. Narudia tena, haijalishi mchumba wako amekuumiza kiasi gani kwa kukuacha. Inawezekana kabisa mlikubaliana kwamba mtakuja kuoana. Inawezekana ni kweli kabisa kwamba amekupotezea muda, mmekaa kwenye uchumba muda mrefu, lakini imefika wakati amesema kwamba unikome kuanzia sasa. Akakuacha, akakuacha, akakuacha. Jambo la kwanza kabla ya kufanya maamuzi mengine yoyote, msamehe na uwe na amani, na uwe na amani ndani ya moyo wako. Vinginevyo utampata mtu mwingine atakaye kuumiza zaidi. Narudia tena, mtu mwenye uchungu ndani ya moyo wake huwa anatoa signal ambazo zitawavuta watu ambao watu wa aina ile ile ya kwanza, Kama mtu wa kwanza alikuumiza na bado na uchungu ndani ya moyo wako, bado na maumivu ndani ya moyo wako, kuna possibility ya kupata watu wengine, mtu mwingine ambaye atakuwa kama yule wa kwanza au atakuwa mbaya zaidi, mbaya zaidi kuliko yule wa kwanza. Kwa hata kama uliumizwa kiasi gani kwenye mahusiano, hata kama ulifanyiwa ukatili kiasi gani kwenye mahusiano, jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya ni kumsamehe kwanza huyo aliyekuumiza, ni kumsamehe kwanza huyo aliyekujeruhi, msamehe kwanza na uwe na amani naye, kwa sababu vinginevyo utapata, kuna uwezekano mkubwa wa kupata mwingine atakayekuumiza zaidi. Kuna watu walishaona wanaume wote ni katili au wanawake wote ni katili, kwa sababu walifanya maamuzi wakati ambao sio sahihi. Walifanya maamuzi wakiwa hawana amani ndani yao. Walifanya maamuzi wakiwa na uchungu ndani yao. Walifanya maamuzi wakiwa na maumivu ndani yao, wakiwa wamejeruhiwa ndani yao, walifanya maamuzi. Matokeo yake wakakutana na mtu ambaye ni mbaya zaidi kuliko yule wa kwanza, na wanashangaa kwa nini mambo yanaenda hivyo, yanaenda kwa sura hii. Narudia tena, huwezi kufanya maamuzi sahihi ukiwa na uchungu ndani ya moyo wako. Uchungu uliopo ndani ya mtu una tabia ya kuwavuta watu wenye tabia sawasawa na yule aliyewaumiza au wabaya zaidi, au wabaya zaidi. Narudia tena kwamba uchungu uliopo ndani ya mtu una tabia ya kuwavuta watu wenye tabia sawasawa na yule aliyewaumiza au mbaya zaidi. Kwa habari ya wachumba, kumbuka kwamba uchumba sio ndoa. Uchumba sio ndoa. Hivyo kama mtu ameamua kukuacha, shukuru Mungu, yamkini Mungu amekuepusha na mambo mabaya zaidi. Na pia kwa habari ya waliooana, kumbuka kwamba Mungu anachukia kuachana. Malaki 2:16 asema Mungu anachukia kuachana. Anachukia kuachana. Anachukia kuachana. Sasa si vyema kufanya kitu ambacho Mungu anachukia. Si vyema kuacha kila kitu ambacho Mungu anachukia. Mungu anachukia. Inawezekana kweli amekufanyia kitu ambacho hakifai, lakini kabla ya kufanya maamuzi, narudia tena, kwanza msamehe huyo mtu ambaye amekuumiza. Uwe na amani naye. Alafu baada hapo unaweza kufanya maamuzi sahihi. Unaweza kufanya maamuzi sahihi. Lakini narudia tena, kwa habari ya waliooana, kumbuka kwamba Mungu anachukia kuachana. Mungu anachukia kuachana. Mungu anachukia kuachana. Na si vyema kufanya jambo ambalo Mungu analichukia. Si vyema kufanya jambo ambalo Mungu analichukia. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinasameheka. Kwa ni vyema kuangalia vizuri kabla ya kufanya maamuzi ambayo Mungu ambayo yako kinyume na Mungu anavyotuagiza. Narudia tena, katika mahusiano usifanye maamuzi ukiwa na uchungu ndani yako. Katika mahusiano usifanye maamuzi ukiwa na uchungu ndani yako. Usifanye maamuzi ukiwa na uchungu ndani yako. Usifanye maamuzi ukiwa na maumivu ndani yako, maana hutafanya maamuzi sahihi. Maana hutafanya maamuzi sahihi. Jambo la kwanza kabla ya kufanya maamuzi, msamehe kwanza huyo aliyekuumiza. Uwe na amani naye. Sizungumzii, sisemi kwamba urudiane naye kama ulikuwa mmekubaliana kuja kuoana. Sizungumzia habari ya kurudia naye. Sizungumzii, nazungumzia habari ya kumsamehe. Nakubali kumsamehe na kuwa na amani ndani na kuwa na amani naye. Kwa sababu kama utafanya maamuzi ukiwa na uchungu ndani ya moyo wako, kama utafanya maamuzi ukiwa na maumivu ndani ya moyo wako, kuna uwezekano mkubwa wa kuwapata watu, kumpata mtu atakayekuumiza zaidi, atakayekuumiza zaidi. Narudia tena, uchungu uliopo ndani yako huu unatoa signal, huwa unatoa signal ambazo zinawavuta watu wale wale, watu wa aina ile ile kama yule ambaye amekuumiza. Na hivyo usifanye maamuzi ukiwa huna amani ndani ya moyo wako. Kama nataka Mungu akupe mtu sahihi, hatua kwanza ama jambo la kwanza ambalo nataka kufanya ni kumsamehe huyo aliyekukosea, Ni kumsamehe huyo aliyekujeruhi, ni kumsamehe huyo aliyekuumiza, na ndipo ambapo utampa Mungu nafasi ya kukupa mchumba sahihi, ya kukupa mume sahihi, ya kukupa mume sahihi. Narudia tena kwa wale ambao yamkini ulikuwa umechumbiwa alafu kaachwa, uchumba sio ndoa. Yamkini Mungu anakuepusha na mambo mabaya zaidi ambayo yangeweza kukupata baada ya kuoana. Na kwa wale ambao wameoana, kumbuka kwamba wa Malaki 2:16, Mungu anachukia kuachana. Mungu anachukia kuachana. Na si vema kufanya jambo ambalo linamchukiza Mungu. Si vema kufanya jambo ambalo linamchukiza Mungu. Na Roho Mtakatifu akusaidie kufanya maamuzi sahihi katika jina la Yesu. Na kama kuna majeraha ambayo yamejaa ndani ya moyo wako, Roho Mtakatifu na kuponya hayo majeraha katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu na achilia amani ndani ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Jambo ambalo ni gumu kwako kwa jinsi ya kibinadamu, Roho Mtakatifu akuwezeshe kuliweza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu achilia amani ndani yako. Roho Mtakatifu achilia uponyaji ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, jina linalopita majina yote. Roho Mtakatifu na aumbe amani mpya ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na kama ulikuwa umeachwa na mchumba wako, basi Mungu na akakupe mwenza sahihi anayetoka kwake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na kila mpango wa adui wa kukuunganisha na mtu asiyo sahihi, huo mpango na uharibike kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Ninaamini ya kwamba umebarikiwa na mafundisho haya. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen.